Baby,
Unasemaje?
tayari nimeshajiandaa, nipo basi naondoke. Nimeshamaliza.
Nikupe nini?
Sile.
Hela gani?
Tunaidiana.
Umeelewana na nani?
Jamani. Sijana usiku tumeidiana jamani, hela jamani, dau langu.
Na nani?
Sina wewe.
Babu vipi? Unaongea na mimi?
Bwana baby usinifanyie hivyo bana. Unaona?
Wewe tulia, wewe kwanza hapo ushanitukana. Unaniita mimi baby. Wewe mimi mtu mzima na midevu yangu unaniita mimi baby rafiki yangu. Kwa hiyo hujaona matusi mengine yote kumtukana mimi ukaona ngoja huyu mimi nimwite baby, nimwite katoto, yaani uniite wewe umenitukana kizungu yani uongo. Kwa sababu mimi sielewi Kiingereza. Uongo.
Basi Aisha, naomba basi hela.
Hela nini?
Si hela jamani baby.
Usinishike wewe babu vipi wewe.
Jamani.
Unanishikia nini sasa?
Je, basi tumeidiana dau langu.
Umeelewana na nani?
Sina wewe mpenzi wangu.
Umenikopesha nini?
Si jamani tumefanya mapenzi tumeidiana.
Sasa kumbe tumefanya mapenzi yote. Sasa ni wewe basi naye nilipe. Mimi kwanza mapenzi yako, wewe mapenzi yako nauza 50,000. Low quality. Mimi yangu nauza milioni 100. Kwa sababu adimu yani mpaka mtu nampa mapenzi yangu ni adimu. Nilikutunuku tu. Kama mwanzo ya kuwachuna hao wao. Mimi sikopeshwagi na wala sijai kuuziwa kitu. Tangu niko mtoto mimi sijai kuuziwa kitu.
Sikia basi.
Alafu mimi kila siku naenda dukani, hayo ni maduka yote mimi nikienda nachukua vitu fresh kwa sababu mimi wananielewa kwamba mimi ndo doni. Sasa eti mimi madukani nichukue vitu bure afu uje uniuzie. Kweli? Wewe upewe na Mungu bure lazima uniuzie.
Basi.
Wewe umeona wapi? Wewe Mungu alikuuzia.
Basi nipe hata nauli. Mimi sina time.
Nauli ya kwenda wapi? Mimi madaladala nakwenda bure, wewe nauli ya nini?
Sasa mimi si mwanamke jamani, unanifanyia hivyo. Mbona usinifanyie hivyo bwana? Hivyo ndo umenikazia kweli?
Sikiza nikwambie kitu. Sawa, sikiza nikwambie kitu. Alafu kingine mimi nilikuwa nangoja uamke nichukue vitu vyangu. Yaani nilikuwa mimi napenda kutumia ustaarabu. Sikutaka kutumia nguvu kwa sababu ningechukua watu umelala, ningekuwa ungeanza kuniuliza tena viko wapi, vimepanda kimeshuka. Ah, hivyo yani, nige hivyo vitu.
Jamani baby, bwana usinifanyie hivyo.
Wewe Asmani Jombali usikae mbali maana tukio limeshatokea. Ukisikia nimeuambia hivyo ujue hapo tukio linalokuja ni la hatari. Usivae. Naomba.
Sasa ustaarabu gani jamani?
Lete babu. Vipi? Sikiliza basi lete. Sitaki tukaanza kupikishana mapanga. Mimi naulia tena mimi mstaarabu.
Mimi na yeye nikupe hata tena mapenzi yangu lakini unikubali.
Sitaki mapenzi mimi. Mapenzi yako nikupatana nazo utachukua kwangu, ina maana nitakuwa nakudai hela nyingi.
Sasa mimi nitaondokaje hivi lakini jamani?
Hiyo tu nakudai vipi? Sikutaka kuchukua wakati umelala, nilikuwa na uwezo kuchukua muda wapo fresh kwa sababu unajua mapenzi nilokupa kwanza yani hapo fresh tu unataka hela kwa mapenzi yenyewe hujui. Lete na hiyo nyingine iko wapi?
Sasa kama unasoma mstaarabu hivyo lakini
Lete. Staarabu adabu, lete. Bado nini? Mvua na hiyo shingoni. Kiamani tu. Je, vitu vingine amani. Unajua tumefundishwa Watanzania sisi wakarimu, watu wa amani sisi. Amani yenyewe ndio hii mama. Kwamba wimbo wa amani kuimba wimbo wa taifa tu. Kubwa huo mama. Wewe unakuwa uje kutana na matatizo. Ah, kubwa gani unakuwaje mama? Ah, ingia haraka haraka mimi. Sije nikagaili bure nikakuonea huruma.
basi nipe hata nauli hivi hata tujakubaliana hivi.
Wala usijali, nimetoka nje ya makubaliano. Maskini binadamu wabaya, yani hata wanata huruma, mtoto watu analia, maskini ya Mungu eh. Da, ila Mungu naye kanipa roho ngumu kweli, ni kutomuonea mtu huruma. Utalia hata machozi ya damu. Emlete na hiyo.
Hizi hapa ni zangu hizi.
Eh, ndio nione kama yako. Hii kweli yako menge imejaa. Emlete na hiyo nini Kalolaiti?
Hizi zangu hizi.
Eh, zako hizo. Hii mimi napiga hela kabisa, haijatumika sana. Fresh, lete na hiyo kitano. Haraka haraka basi changamkia tena. Lete.
Jamani mpaka hii.
Wewe sikiliza babu, hamna unachopata bure. Kwani umepata bure hiki?
Basi.
Si umenunua? Wewe mapenzi yako unauza 50,000. Mimi mapenzi yangu milioni kwambia milioni 100. Yaani milioni 100 hapa nilikuwa naongea. Mapenzi yangu nauza milioni 100. Kwanza vitu vyako hivyo bado hata havijafikia hata 50,000 hivi. Yaani ili unilipe labda nikukate kichwa. Haya, inuka, sangalai nini, ondoka fresh.
Sasa hivi nitaondokaje jamani?
Unamuuliza nani?
Nitapandaje daladala eh?
Muulize Mungu wako. Leta kioo iko. Hiki kioo usikione kwamba eti hivi kimekaa frame frame nimenunua milioni ngapi? Milioni nyingi kweli hizo hapo iko sio 80,000, sio 50, sio laki. Hii mbao mkoloni.
Yes.
Eti za mkoloni hakuna kitu fake.
Basi nipe chupi yangu basi ni. Sio sijavaa kitu chochote ndani.
Wataka chupi. Sasa mifuko yote ya lambo loja nje rafiki yangu wataka chupi. Wewe nenda nje fresh tu ukivakuta fuko la lambo huko unalichukua fresh unalitoboa huku na huku unavaa fresh. Kuna mtu anayekujua atakujua nani? Kwanza sasa hivi sample zipo nyingi za nailoni, za sijui nini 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 hadi za bati zipo. Kwa mtu anajua ile fashion, wewe nenda. Vipi?
Nenda sio ustaarabu kakaangu. Kia Mungu. Na utaona, usikukute utaona.
Sababu unaujua. Umkute nani? Ete kae taniuze mimi hapa. Mimi siuziwi, mimi kila kitu nachukua bure. Yaani mimi wete mimi no. Mimi vitu dukani nachukua bure kule kwa mapusha nini bangi nini kila kitu nachukua bure. Eti wewe uje uniuzie. Ah